Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Imani mpaka imani.
From one faith to another faith.
Wataka uinuliwe na Bwana Yesu na huna matendo kuonyesha wataka utukufu wa baraka.
You want to lift it up by Jesus Christ, and you have no action showing that you want glory of blessings.
Miaka yote uko pale pale tu.
All years you are still at the same place.
Wataka Mungu atie utukufu kivipi?
You want God to put glory into you. How?
Kivipi?
How?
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 Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Na kama umetenda dhambi, Yesu yuko anaokoa.
And if you have committed a sin, Jesus is there to deliver you.
Kilichoko ni utiifu.
What you have to do is just obey.
Ndio watu walifumania mwanamke katika zinaa,
That's when people caught this woman in adultery, they took her to Jesus.
wakampeleka kwa Yesu. Yesu akasema, yeye asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe.
Then Jesus said, whosoever is not sinful should be the first one to throw a stone.
Walishtakiwa na dhamiri zao, wako mbele ya Mwokozi badala ya watii, wako mbele ya Mwokozi, wakaondoka na dhambi zao, kuonyesha walikuwa hawana imani ya kupona, walikuwa hawana imani ya kutakasika.
They were accused of their consciousness, and they were before the Savior. Instead of obeying, they were before the Savior. But then they went away with their sins, showing that they had no sin to be delivered. They had no sin to be sanctified.
Lakini mwenye imani ya kutakasika, ya kuokolewa, anapokuja mbele za Bwana Yesu kama hivi tulivyokuja, haleluya, hapo moyoni mwako hapo kuna hukumu hapo.
But anyone who has the faith to be sanctified, or to be saved, when he comes before Jesus, like the way we have come, hallelujah, right in your heart, there is condemnation.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu anasema wewe si ni wewe wa mpango ya kando, si ni wewe ulienda vichakani siku moja, lakini kwa sababu uko salama, kwa sababu huna madhara, kwa sababu utukufu bado uko, kwa sababu bado neema ya Mungu yafanya kazi, utaondoka uende.
Jesus is saying you are the one who is in extramarital affairs. You hid yourself in a bush one day, but because you are safe now, because you have no any injury, because glory is still with you, because the grace of God is still upon you, you will live and go.
Wakosa kutii Bwana Yesu,
You will refuse to obey Jesus Christ, then dismay will come your way one day.
fedheha zitakuja. Lakini mwenye imani ya mema, ya kuokolewa na mabaya, awapo na hukumu ya dhambi, haondoki mbele za Mwokozi.
But whosoever has faith of good things, of to be delivered from evil things, when he has the condemnation of sin, he does not go away from Jesus Christ.
Na Mwokozi utamuona wapi?
And where do you see Jesus Christ?
Anakaa ndani ya watu wa Mungu.
He's seated in the heart of people of God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Somee Yohana 8 alafu tumalize na Yeremia.
You read for the book of John.
Neno imani na kutii.
The word is faith and obedience.
Ulimwengu wataka mema, unataka utukufu.
The world wants good things. You want glory.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Watu wakufedheheshe,
People to dismay you,
wakutukane, lakini wewe ukitaka heshima usiwe na vita na wao.
to insult you. But if you want honor, do not fight against them.
Mungu anaangalia kweli wanakufedhehesha, wanakutukana, hawakufanyi kitu, ni mume, ni mke, ni jirani.
God is looking. Truly they are dismaying you. They are insulting you. They are not doing anything to you. The wife, the husband, or the neighbor.
Wewe tenda mema tu, maana chuo kinasema usishindwe na ubaya, lakini ushinde ubaya kwa wema.
But then you continue doing good. Because the Bible is saying, do not be overcome by evil, but then overcome evil by good.
Mwenye imani ya kutaka heshima hashindani na waovu, hashindani na wabaya, yeye anatenda mema tu.
Whosoever has faith in wanting, he does not compete against the evil people. He does not compete against the evil people. He's just doing good.
Mke amtukane, yeye anatenda mema.
The wife to insult you, but he's doing good.
Mume amdharau, yeye anatenda mema.
The husband to despise you, continue doing good.
Kesho Mungu ataleta amani nyumba hii.
Tomorrow God will bring peace in this house.
Kesho Mungu ataleta amani nyumba hii yenye mtu mwenye matendo ya kulipiza mema kwa mabaya.
Tomorrow, God will bring peace in this house. Where there is a person with actions of doing good, then glory will come
Utukufu utakuja, maana umedhihirisha imani ya kutaka heshima kwa mkeo, kwa mumeo, anakudharau, lakini wewe unatenda neno la utiifu.
because you have manifested faith of wanting honor from your wife and to your husband. He's despising you, but then you are doing the word obedience.
Mungu atatia heshima hapa.
Then God will put honor here.
Mungu wao mwanzilishi, mtu mwenye matendo huyu, asiyelipiza kisasi huyu, asiyelipiza kisasi, mwenye matendo ya kutii, mahali hatendewi ya kutii, lakini yeye ana matendo ya kutii,
God of the founder, a person who has action like this, who does not revenge, who has the actions of obedience, a place where no good things are done to him, but then he has the actions of obedience.
ana utiifu kwa la Mungu.
He has the obedience in the word of God.
Heshima nyumba hiyo itakuja, utukufu nyumba huo utakuja.
Then honor will come in that house, and glory will also come in that house.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.